12, 13. Qala عن نبيشة الهذلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب، وفي رواية وذكر لله، أخرجه مسلم. Siku za tashriq ni siku za kula na kunywa, na katika riwaya imekuja na kumtaja Allah. Ametoa hadithi ya Imam Muslim. Naam. Alhadithu dalilun ala fadli ayami at-tashriq. Hadithi ni dalili juu ya fadhila ya masiku ya at-tashriq. Wa hiya al-yawm al-hadi ashar wa thani ashar wa thalitha ashar. Ni siku za 11, 12, 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Sumiyat bidhalika lianna an-nasa yusharriquna fiha luhum al-adahi wal-hadaya. Walikuwa watu wakati huo wakianika ndani ya masiku hayo nyama za vichinjwa na alhadaya, vile vichinjwa vya hadi, ay yuqaddidunaha wa yunshirunaha litajiffa. Yuqaddidunaha min qaddada, qaddada al-lahma, yani ameanika nyama, ameikata kisha akaitandaza, akaianika. Wayunshiruna, wanazitandaza, litajiffa, ili zikauke. Hapakuwa na mafriji, zinatiwa chumvi kwanza, sababu taqdidi luhum ni kwanza unaitia chumvi, sawa. Ile nyama unaitia chumvi, ukishaitia chumvi kisha inaanikwa ikauke, isiharibike. Nafikiri watu wa zamani wanafanya pia hivyo, samaki wanaotia chumvi na waanika, kadhalika nyama inatiwa chumvi inaanikwa. Hapakuwa na mafriji wakati. Sasa hivi mafriji si yapo, watia frijini tu, au sio? Unatoa, unachoma, unakula. Ndio kazi ya siku hizi. Si siku za kusomeshana darasa hizi, wala si za kuulizana maswali. Yaani ukinipigia simu siku hizi nakwambia tuje nichukue nyama basi, usiniulize swali. Wa hiya min al-ayyam al-fadila wal-mawasim al-'azima, nayo ni katika masiku bora na misimu iliyokuwa mitukufu. Wa hiya al-ayyam al-ma'dudat al-madhkuratu fi al-Qur'an, nayo ni masiku ambayo ni ma'dudat yenye kuhesabika, almadhkura fi qawlihi ta'ala wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Allah katika masiku yenye kuhesabika. Wala khilafa fi dhalika kama naqalahu ghayru wahid, wala hakuna khilafu ya wanawachuoni kuhusu haya masiku ni haya ayamu tashrik kama ilivyonukuliwa na zaidi ya mtu mmoja. Waqad dalla hadha alhadithu ala amrayn, hadithi hii yajumlisha mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, anna ayyam at-tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa idharin lilfarhi was-surur, ni masiku ya kula, kunywa na kudhihirisha furaha. Alfarhu was-surur, furaha yote maana mbili, furaha, japokuwa tofautiana katika fiqh lugha. Wat-tawsi'a ala al-ahli wal-awlad, na kuwapa wasaa familia na watoto, bima yahsulu lahum min tarwihi albadan wa basti nafs, katika kile ambacho kitapatikanisha kutulia kwa kiwiliwili na kufunguka kwa nyoyo nafsi, mimma laysa bimahdhuri, lakini kwa jambo ambalo si lililoharamishwa, wala shaghil an ta'ati llah, wala jambo ambalo halitashughulisha kutoka kwenye taa ya Allah ta'ala. Kukaa nyumbani na familia, sio na makazi mengi unafanya wewe. Siku ya Eid kaa nyumbani na familia, mama, watoto, cheza nao. Na ndevu zako ulizonazo tunakwambieni, yani haya maneno nakwambieni si kama labda nafanya masara kweli hasa. Fukuzana na watoto wako, shindaneni na akatokea mwanzo, sababu watoto wanatakiwa wafurahi. Kaa kama ng'ombe, watu wakae juu yako, tena walia sababu huyo atembee, mtoto anafurahi na ahli yako yupo juu. Kwa wale wenye afya ambao sio wenye sana, sio kuvunjika mgongo, sawa. Alhasil, wajengee furaha kwa namna yoyote, lakini jitahidi usije ukafanya mambo ya haramu, kama mfano kuwasha mziki. Usiwashe mziki, sawa, usiwashe mziki wala simkaacha swala ya wajibu kwa sababu ya furaha yenu. Sisi alhamdulillah tunao siku yetu ya kucheza mpira, tunacheza mpira tunafurahi.
Ili kufurahishana baina yetu, si ndio? Wengine mpira hawajui, lakini mbali tu umelipiga lile duara laenda hilo basi, umechoka, unakaa nje kwanza, kisha unaingia ndani tena, au unafukuzwa? Haufukuzwi, hakuna refa, hakuna offside, hakuna sheria yoyote. Mradi lile likiingia kwenye lile goli ni goli, halijaingia hilo sio goli, na wala hakuna kuumizana wala hakuna kuchekana kama yule kenda hewa achekwe. Sisi tunafurahi kwa sababu tunajenga furaha tu basi. Nakumbuka zamani ilikuwa tukivuta kamba Amani pale, sisi tumekuwa tumeacha yale. Ilikuwa zamani pale tunakwenda Amani pale, maduati upande huu, tulabul ilmu upande huu, tutavutana kamba. Huyu kavuta kadondoka, mnacheka, mnafurahi. Mtu acheza mpira na kanzu yake, atakapiga mpira adondoka, mnafurahi, si ndio? Na nyumbani pia myafanye hayo. Hizo sura zilizokuwa zimekaa 11 kila kati siku ya furaha, siku ya Eid, hebu ziwekeni 0 siku 11. Haya maneno ninayosema nakwambieni kweli kweli, sababu kuna watu wengine ni wakorofi, yaani wakorofi kweli kweli kwa familia zao. Hebu kawatieni furaha siku hizi zaidi, angalau siku hizi basi, kuleni nao, kunyweni nao, weka domo lako la juisi nzuri, juisi ya ukwaju siku za kawaida, hizi siku za juisi za matunda, na kama matunda, juisi nzuri kwenye friji. Kila kati ukiingia kipande cha nyama na juisi, kideja kipande cha nyama juisi, umeelewa? Ndio hivyo. Na mimi ukinialika idi hii kinipa keki sitaki. Nyama. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yawm Arafa wa yawm an-nahri wa ayyam at-tashriq eiduna ahla al-islam. Siku ya Arafa, siku ya Nahri, siku ya Tashriq ni idi yetu enyi Waislamu. Wala mani'a min at-tawassu'i fi al-akli wash-shurb, tena hakuna zuio la kujiachia kwenye kula na kunywa. Shindaneni hasa kwenye kula. Unajua kwenye kula kumezuiwa sheria ya usile sana. Siku ya Idi hakuna zuio. Nafahamu? Hakuna zuio, tunashindana nani atakula sana mpaka pumzi za kutaa. Yaani ukiingiza kidole hivyo gusa nyama hii hapa, ipo kwenye koo hii hapa. Kula. Wala siyama al-lahm, haswa haswa nyama. Hakuna zuio kujifungua, kujiachia. Fungua turbo zote zile zifungue. Kula, kunywa, hasa nyama kula, kausha, choma, banika, kaanga, kila aina nyingine. Supu utashiba mapema. Supu utashiba mapema kwa sababu kuna maji maji. Wewe kausha, kaanga, choma, kadha wa kadha. Kama hujui namna ya kuchoma, njoo tukupe maelezo. Lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wasafaha bi annaha ayyam aklin wa shurb, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifia kwamba ni masiku ya kula na kunywa. Ma lam yasil dhalika ila haddi al-israf wa tabdhir, lakini tanabahi isifikie hadi ya israf na tabdhir, ukawa unatupa tena vyakula. Hapana, unakula sio kwa kutupa na kufanya israf. Unakula kidogo natupa, nakula kidogo natupa. Kula haswa mpaka umalize mfupa mweupe, tupa, chukua mwingine. Sawa? Na msiwekee vizingiti watoto. Nyama mwisho mbili, hapana, waachilie. Nafahamu bahili weka pembeni, utafanya siku nyingine. Au istihana, au kufanya istihana, kubeza bini'amillahi ta'ala. Nimekazia mkazo hapa. Al-amru thani, lakini jambo la pili sinikasahau, anna hadhihi al-ayyam ayyamu dhikrillahi lillahi ta'ala, ni masiku ya kumtaja Allah ta'ala. Wadhalika bitakbiri aqaba as-salawat, ni takbira mwisho wa sala, kila baada ya sala, fi kulli al-awqat wal ahwal as-salihah li dhikrillahi ta'ala. Kila baada ya sala tunasema tunafanya dhikri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, mpaka mwisho. Kadhalika katika hali za kawaida, huku unakula huku unafanya dhikri, yafaa katika sheria. Wa min dhalika dhikru Allah ta'ala ala al-akli wash-shurbi bitasmiyati Allah fi awwali. Kadhalika miongoni mwa dhikri ni wakati huu wa kula na kunywa kuleta bismillah. Bismillah ukaanza kula au ukaanza kunywa. Wa himdihi fi akhirih, na kumhimidi Allah mwishoni mwa kumaliza kula. Wa in kana hadha aman fi kulli waqtin lakinahu mutaakkad fiha, japokuwa jambo la kutaja kusoma dua wakati wa kuanza na kumaliza kila muda yatakikana, lakini siku hizi za Eid yatakikana zaidi ukumbuke Dhikri ya kwanza kula na kumaliza kula. Fa'ala almuslim, juu ya muislam, an yahdhar, ni kutahadhari, an yahdhira alghafla, kutahadhari na kughafilika, an dhikrillahi ta'ala, fayakunu, wakawa qad akhadha awwal alhadithi wa taraka akhira, akachukua hadithi mwanzo yaumu aklin wa shurb, akaacha mwisho wa dhikri lillah, huko akaacha, akachukua mwanzo tu al-akli wa shurb, kwa sababu kuna taladhudh ya nafsi, akachukua yote. Wa alayhi, na juu yake, an yu'ammira hadhihi al-awqat, kujenga wakati huu al-fadila bitaa, katika taa, wa fi'li alkhair, na kufanya khairi, wala yudayyi'uha billahwi wal-la'b, na asije akaupoteza kwa kufanya upuuzi na michezo, michezo ya batili, sawa, michezo ya batili ambayo haifai katika sheria, lakini yale ambayo unacheza na mtoto wako yafaa katika sheria. Kama alayhi kathirun minan nas fi zamanina hadha, kama vile walivyo wengi ya watu katika zama zetu hizi, minasahri, katika jambo la kukesha katika masala ya kuangalia matelevision au kucheza magemu, wala yudhayi'uha wa tafwiti as-salati al-mafruḍa, na kupoteza sala za faradhi an waqtiha, kutoka wakati wake, wa qatli al-waqti, na kuua wakati. Anakaa anaangalia ma CD sababu sijui ma CD. Hapana, hatujaambiwa hivyo, tumeambiwa tutekeleze Eid kwa usahihi wake. Walisti'ana bi ni'ami llahi ala ma'asi, akatumia msaada wa neema za Allah kwenye kumwasi Allah. Chakula mabuzi yake huko na kumuasi Allah, sasa kuna kuzini, Allah tuhifadhi, asitumie hivyo. Walukuf ala alati lahwi wat-tarb, akajilazimisha kubaki katika vile vitu vya lahu na al-atarb, miziki na mambo ya al-lahu, mambo magemu, yani kuna mtu anacheza PlayStation, sasa safi ya ghafilika piga PlayStation. Hapana, hayo mambo achana nayo. Wewe kula na kunywa, yani kula kunywa, kula kunywa, mtaji Allah. Wa'lam annahu la yajuzu siyamu ayami tashriq mutlaqa, fahamu kwamba haijuzu kufunga siku hizi moja kwa moja. Usifunge, hakuna takwa ya kufunga siku hizi, la lilhaji wala lighairi, si kwa aliyekuwa haji wala kwa asiyekuwa haji, ala adhhari alaqwali, katika dhahiri ya kauli. Fala yasumu yawma alithnain wala alkhamis, asifunge mtu siku ya Jumatatu wala Alhamis. Kama imedondokea Jumatatu siku ya Eid au ayamu tashriq, asifunge. Wala alkhamis idha kana minha, itakapokuwa ni miongoni mwa hizo ayamu tashriq. Wala thalitha ashar, wala siku ya 13 ile asijakafunga. Kwa nini? Idha kana yasumu ayama albid, anafunga siku za albid, masiku meupe. 13 ni siku nyeupe, ile asifunge, ale anywe, amtaja Allah azza wa jalla. Wayustathna min dhalik, na panavuliwa kwa hukumu hiyo ya kufunga, man lam yajid alhadiya, yule ambaye hakupata kichinjwa kule Makka, aliyekuwa ni mutamatti au ameinuilia qiran, yani qarin au mutamatti, hakupata alhadiyu siku ya 10 hakupata kichinjwa, falahu siyamuha, yeye atazifunga hizi siku tatu, atafunga siku tatu kule na siku 7 huku kwao. Lima warada an Ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhum qala lam yurakhas fi ayami at-tashriq, hapa kuwekwa ruhusa kwa masiku ya tashriq an yusamna, kufungwa, illa liman lam yajid al-hadiya, isipokuwa kwa yule ambaye hakupata kichinjo cha al-hadiyu, ndio atafunga. Allahumma ij'al khaira a'malina akhiraha, ewe Allah jalia bora ya umri wetu kule mwishoni mwake. Wa khaira a'malina khawatimaha, na jalia mwisho bora ya matendo yetu mwishoni mwake. Wa khaira ayyamina yawma nalqak, na bora ya masiku yetu ni siku tunaokutana na wewe. Watawaffana wa anta radin anna, na tufishe Allah hali ya kuwa umeturidhia sisi. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa lijami'i muslimin. Naam, hii katika upande wa Dhulhijja tumeimaliza katika utaratibu huo. Tayari Eid tumeimaliza kwa utaratibu huo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe siku ya Eid hali ya kuwa tu wazima na afya zetu. Kadhalika turuzuku vichinjwa, tuchinje na atupe nafasi ya kufurahia siku yetu ya Eid.